Hii ndiyo hali halisi katika eneo la Riruta huko Kawangware. Wakazi kando kando ya eneo panapotupwa taka wanakumbwa na athari za uvundo na uchafu mwingi.
Kwanza sisi wamama tunateseka sana, watoto kufungana vifua juu ya harufu.
Hakuna mtu atafanya biashara yake ya mandazi ama hata ya kitu yoyote, mainzi imejaa.
Na sasa watoto pia wenyewe wameanza kuhama kwa sababu shule inakuwa na hiyo harufu.
Siyo hilo tu, taka hizi hazina eneo maalum na kutapakaa kwake kunafunga njia zinazotumika na watu wazima kuenda kutafuta riziki na watoto kuenda shuleni.
Huku hata barabara Muthiora Road imepotea, Salim Road imepotea.
Wanakuja wanamwaga takataka kwa mangunia, wanaacha hivyo barabarani.
Isitoshe, mrundiko huu wa taka umekaribisha majambazi wanaowahangaisha wakazi.
Saa 11 asubuhi huwezi ukatoka nje. Hapo utakula panga ama utadungwa kisu.
Kama sisi wamama tukifua nguo huwezi toka kwa boma, lazima ukae hapo mpaka nguo zako zikauke. Huwezi acha hata kiatu nje, wanabeba.
Kuna wakati wanakuja wanaruka, wanaingia ndani, wanaanza kutafuta vitu za kuiba.
Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi amelaumu wamiliki wa nyumba za kukodesha kwa kukosa mbinu sahihi ya uzoaji taka. Linalowakera zaidi wakazi ni kuwa juhudi zao za kuwasilisha malalamishi kwa mamlaka husika, ikiwemo mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA, zimeambulia patupu.
Wanastahili kuangalia haki ya mwanadamu, hasa usafi, lakini tunaona ni kama wametusahau sisi.
Wenye wanaweza tusaidia tu watusaidie juu tunateseka.
Hatima ya afya ya wakazi wa eneo bunge la Dagoretti Kaskazini inasalia mikononi mwa uongozi wa kaunti, wito ukiwa ni eneo tofauti la kutupa taka libuniwe. Ben Kerera, K24, Nairobi.